Siwezi kuacha kukupongeza na hongera sana kwa kazi nzuri na huenda ukawa mzuri sana kwenye kitengo hicho.
Asante sana, asante sana, asante sana. Ndio, asante sana, asante
Yaani naanza kuona kwamba kwenye hicho kitengo ukawa vizuri sana na pengine usiishie kwa Gianna peke yake.
kabisa kabisa.
Kwa wale wasanii wachanga, jaribu kuwanyanyua na kuwasogeza na kuwafanya wafikie ndoto zao.
Ndio, sawa. Hata kama sasa hivi kuna mzazi mtoto wake ambaye ana kipaji, naomba nidili kwa watoto.
Yes.
Kwa mzazi ambaye unahisi mtoto wako ana kipaji chochote, unaona vipaji viko vingi, kwa hiyo tusidili pia katika uimbaji, tuguse pote ambapo tutaweza kukua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unahisi wewe unaweza ukatuambia, sisi tukaona kwamba tunamsupport kwa sehemu gani mtoto wako katika kipaji ambacho yuko nacho.
Mm.
Kwa wewe ambaye unakuwa ni msanii, ni mtu mzima na unakuwa na kipaji, unaona Mkenya Mnyamblisi hapa atakusaidia sana, hata kama hujarekodi anaweza kukupa njia ufanye nini uweze kurekodi.
Yes. Yes.
Na wakati mwingine tunaingia mifukoni mwetu kwa ajili ya kuwasupport, kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yes. Na kama unaona upo na mtoto wako, upo na kijana wako, upo na binti yako, hapo na kipaji fulani, wewe wacha kuhangaika.
Kabisa kabisa.
Wewe kuja tu hapa Radio Arise FM, mlete.
Kabisa.
Na ukifika hapa sema, jamani, mimi mtoto wangu nimemleta, ako na kipaji, nyinyi mnamsaidiaje?
Mlete kabisa. Ndio.
Alafu sisi tutakwambia nini tunafaa kufanya.
Sawa kabisa, umeongea vizuri.
Yes. Nimependa sana, na labda sasa nirudi kwako Gianna. Kwa msikilizaji anayekusikiliza sasa hivi ambaye ni mshabiki wa muziki wa gospel ambao ndio ambao unaimba wewe, unamwambia ategemee nini zaidi kutoka kwako?
Yaani usiwe unakata tu tamaa.
Mm.
Nakuamini kabisa unaweza kufikia ndoto yako.
Mm.
Unatakiwa ujaribu tena na tena. Ukisha practice utafikia ndoto yako na wazazi wako, na utaweza kufikia ndoto yako bila kukata tamaa na utafanikiwa.
Mm. Wow.
Kabisa kabisa kabisa.
Na kitu kingine najifunza ni kwamba mwalimu,
Ndio.
kwa kweli Mungu mwache aite Mungu.
Ache aitwe Mungu.
Kwa sababu unaona vile ambavyo nikimsikiza Gianna kutokana na umri wake na vile vitu anafanya havifanani na umri wake, mpaka najiuliza kwamba naona kuko na kitu cha ziada ambacho ako nacho.
Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa. Na anaishi maisha yake, anachokizungumza ndicho ambacho anakiishi yeye.
Yes. Yes. Na ndio nakwambia naanza kuona kwamba kuna kitu cha ziada ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Ndio. Amina.
Sijui na wewe umegundua hicho kitu.
Kabisa kabisa. Kipo kikubwa, ndo maana tuko naye hivi sasa.
Yes. Yes, kwa hiyo tafadhali mwalimu, jambo hili usilishie njiani.
Sawa kabisa. Na
Endelea kupambana naye ili at the end of the day huyu akipata matunda yake, maanake tayari wewe utakuwa unahusika kwa asilimia kubwa sana kumfanya yeye afikie ndoto zake.
ndio. Ndio. Kabisa. Amina, amina. Na hapo kuna jambo ambalo huenda ndio wakati huu sasa aweze kulizungumza, tumpe nafasi.
Yes.
Kwa mwaka huu umekuwa mwaka wa mafanikio sana kwa mtoto Gianna.
Yes.
Anaitwa Princess Gianna, ni moja, yes, yani mpaka anaitwa Princess, kuna mambo ambayo kaweza kuyafanya.
Wow. Yes.
Na moja ya jambo kubwa atuambie mwenyewe kwa mwaka huu mafanikio gani ambayo makubwa ambayo ameweza kuyapata, na je, kuna tukio gani ambalo linaendelea hivi sasa ambao Mnyamblisi Mkenya alifahamu na wasikilizaji walifahamu.
Yes.
Karibu sana binti yetu, tuambie sasa kuna jambo gani ambalo kubwa Mungu amekutendea kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu Mungu amenijalia kugombea tuzo ya mwimbaji chipukizi mkoa wa Morogoro.
Mm. Wow, wow, wow. Mwimbaji chipukizi mkoa wa Morogoro.
Yes, yes.
Wow. Ameingia kwenye hizo tuzo.
Ameingia kwenye tuzo kwenye kinyang'anyiro. Ni watu kwa mkoa mzima, ni wameingia wanne, mkoa wanne ambao mnagombea hizo tuzo.
Yes.
Yes, kwenye kategoria wako wanne tu, mkoa mzima Morogoro.
Wow. Sasa kwa yule msikilizaji ambaye sasa hivi anatusikiza, anawezaje kumpigia kura Princess Gianna?
Ndio.
Kwanza naombeni kura zenu.
Aha.
Umepata.
Kura zetu tushapata. Labda kama useme jambo lingine, lakini kuhusu kura ile ondoa mashaka, ushapata.
Kwanza save hii namba hii kwenye WhatsApp ni
Yes.
Okay.
0793 54
Sifu, unaenda haraka sana binti.
Taratibu, tena taratibu. 0793
54 41 95.
54 41 95. Ehe, hiyo ni namba ambayo akisave kwa WhatsApp.
Ni namba ya kupiga kura.
Mpaka
Aha.
Baada ya hapo, na
uisevu.
Anatakiwa afanyaje sasa? Tuelekeze ili tujue. Kama ni mimi niko hapa nataka nipige kura, hiyo namba niifanyeje?
ukisave kwenye WhatsApp unaandika jina Gianna Eric
Yes.
Ndio.
BEA 025, Baada ya hapo watakujibu asante kwa kupiga kura.
Yes.
Hapo umeshapiga kura na imetumwa.
Wow, wow, wow. Msikilizaji, wacha nirudie. Wacha nirudie nikueleweshe vizuri. Ili uweze kumpigia kura Gianna, Princess Gianna, unaandika hii namba ni 0793 54 41 95.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha nirudie, ni 0793 54 41 95. Hiyo namba unaisave, alafu ukisave unaenda kule WhatsApp unaitafuta, alafu ukitafuta
Unaenda kwa ajili ya kuitumia message sasa.
unatuma SMS, si ndio?
Ndio
Ambayo hiyo kodi unaandika jina lake Gianna Eric,
jina lake Gianna Eric, ndio, ikifuatiwa na kodi yake ya ambayo ni
BEA
BEA
BEA 020 na 25.
na 5.
BEA 025
Hata ukiandika Gianna Eric pia ukituma inaenda tu, hamna shida.
inakuwa imeenda. Msikilizaji, tumpigie kura Gianna. Umri wake kwa kweli ni mdogo, zile vitu wanafanya naona kabisa kuko na kitu kikubwa sana ambacho Mungu ameweka ndani yake, na naanza kuona nikijaribu kumtafakari kwa staili hiyo, miaka ya mbele anaweza akaja kuwa mwimbaji mkubwa sana Tanzania na duniani.
Amina, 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 amina.
Amen. Labda kama kuna kitu cha kumaliza, tumalize kutokana na time yetu. Kuna cha kumalizia chochote mwalimu?
Labda cha kumalizia, kuna ujua watu wametusikiliza hapa na muda ni mchache, huenda kuna mambo mengi ambayo mtu mwingine itamani kuweza kuyasikia kutoka kwa Gianna, au kuna wengine anakuwa wanatamani kuweza kumpa mwaliko katika huduma zao makanisani, ana mikutano, ana semina, kutokana na ratiba ambazo pia tuko nazo.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Mm.
Kwa mfano kuna Jumapili tunakuwa tuko free, Jumamosi anakuwa yupo.
Yes.
Kwa hiyo kama unakuwa unamhitaji unaweza ukampata.
Yeah.
Kwa hiyo usije kuonekana kwamba ni kitu kigumu sana kumpata Gianna, uweze kumuona pia. Kwa hiyo tuweza tukatoa nafasi hiyo kwa wale wote ambao wanakuwa wanatamani, lakini tuwaambie tu msikilizaji anapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii.
Yes. Yes.
Tunaizungumzia Facebook, tunazungumzia Instagram, tunazungumzia TikTok, tunazungumzia YouTube pia.
Mm.
Unaweza kaingia kule YouTube ukaandika Princess Gianna, unakuwa unampata moja kwa moja.
Mm.
Ukiingia TikTok pia ukaandika Princess Gianna unakuwa umempata, lakini pia unaweza ukaingia Facebook ukaandika Princess Gianna utampata. Sasa tukuombe tu uweze kutembelea katika YouTube channel ambako ndo nyimbo zake hizi na zingine nyingi zitakuwa zinapatikana.
Mm. Mm.
Nenda uwe mwanafamilia kwa kuweza kusearch Princess Gianna, ukikuta pale.
Mm.
Kwa hiyo una subscribe YouTube ya kwetu ya Princess Gianna ili uwe mwanafamilia zaidi.
Yes.
Ukibonyeza kengele pale inakusaidia kwamba kila chochote kikipostiwa wewe inakuja notification kwako kujulisha kwamba Princess Gianna kuna kitu, kuna nyimbo tayari ameongeza kwenye akaunti yake, kwa inakuwa jambo zuri.
Yes. Na nafikiri utatuandikia hiyo namna ya kumpigia kura ili hata nikiwa kwenye kipindi kesho na kesho kutwa niendelee kuhimiza watu waendelee kumpigia kura.
Kwa ndio, sawa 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 sawa, asante sana, asante sana, sawa.
Naona kuko na SMS anasema nampa hongera Gianna. Yeye anasema ajitahidi.
Amina,
Yeye anaitwa Jele kutoka Magubike.
amina, amina, ajitahidi.
Anasema ajitahidi. Ndio anasema kaka, mimi napenda kuimba na naimba kwaya pia.
Ndio.
Napenda kutunga nyimbo, nashindwa, naumia ninapoona wengine wanatunga na kuimba. Kaka nifanyeje nitoboe? Naitwa Joshua kutoka Mji Mpya.
Ni maombi.
Huyu nitakukabidhi kwa Uncle Sami.
Sawa.
Nitakukabidhi kwa Uncle Sami. Uncle Sami mtawasiliana na atajua nini inafaa kufanya.
Sawa.
Yes. Basi tu kwa kuhitimisha.
Kwa kuhitimisha, labda tunaweza tukataja tu mawasiliano ya watu ambao wanaweza kuwa na uhitaji wakaweza kumpata.
Yes.
Unaweza kutumia pia na ukimtumia namba ya mwalimu umempata.
Yes, basi tutaje hiyo namba tafadhali.
Basi namba ni 0627 yes 40 50 alafu malizia 02.
0627 40 50 02.
0627 40 50 02.
0627 40 50 02.
Kwa
Kwa hiyo wale wa mchungaji labda wako na shughuli zao, wako na tamasha lao, wako na kongamano lao, wanaweza wakamwalika kupitia namba hiyo.
ndio ndio ndio, yes, kupitia namba hiyo.
Basi msikilizaji, hiyo namba imepatikana, ni kumwambia tu mwalimu na mtext. Ukimpigia mwalimu yeye atakwambia utaratibu mzima namna ya kumpata Princess Gianna. Ni saa 9 na dakika 35. Tumemaliza hivyo kwa leo. Wacha tukapate break fupi, alafu nikikam moja kwa moja ni kutoka Ngomeni.